Mfanyabiashara Deogratius Tarimo aliyenusurika kutekwa na watu waliojitambulisha kuwa ni polisi Novemba 11 ya mwaka 2024 amesema stamina na unene vilimsaidia asiingizwe kwenye gari la watu hao. Tukio hilo lilitokea Novemba 11 ya mwaka 2024 kwenye hoteli ya Rovenpic Kiluvya jijini Dar es Salaam. Video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii iliyowaonyesha watu wawili wakijaribu kumkamata na kumwingiza kwa nguvu ndani ya gari Tarimo maarufu Deo Bonge iliibua mjadala mitandaoni hususan namna alivyopambana kuzuia asiingizwe kwenye gari hilo. Siwezi kusema kama ni mwili moja kwa moja, ila stamina nayo imechangia. Sawa, mwili nao umechangia, maana kama sio hivyo ingekuwa rahisi, amesema Tarimo alipohojiwa na Clouds TV jana Novemba 13 mwaka 2024. Amesema baada ya tukio lile alikwenda kituo cha polisi Gogoni kuripoti. Mimi niko sawa. Nilipokwenda kituo cha polisi Gogoni walinipa ushirikiano mzuri kabisa na baada ya hapo naendelea vizuri, amesema. Akizungumza na Mwananchi leo Novemba 14 mwaka 2024, Tarimo ambaye hakutaka kuingia kwa undani kuhusu sakata hilo amesema mpaka sasa hajawajua waliokuwa wakitaka kumteka. Kwa kweli mimi sijaweza kujua mpaka sasa hivi, japo wao polisi wanakanusha wale sio polisi. Tuliwahoji walisema wao ni askari, maana hata vitambulisho hawakutuonyesha, amesema.
Kwa kweli mimi sijaweza kujua mpaka sasa hivi, japo wao polisi wao wanakanusha kwamba wao wale sio polisi, japo kama ulivyoona tulivyohoji walisema ni maaskari, lakini sasa sijui hakutuonyesha vitambulisho.
Taarifa zaidi zinazosambaa mtandaoni zinasema kuwa Tarimo alikuwa anawasiliana na watu waliotaka kumteka tangu Oktoba 25 mwaka 2024 na walielewana wakutane Jumatatu ya Novemba 11 mwaka 2024 kwa maelewano ya kibiashara. Alipoulizwa kama alikuwa akiwasiliana na watu hao kabla ya kukutana nao, Tarimo amesema mambo mengi yapo kwenye uchunguzi wa polisi.
Kweli, lakini sasa mambo kwa sababu bado yako kwenye kiuchunguzi na yako chini ya polisi, nafikiri ngoja tuache wakamilishe, alafu ndo iwe rahisi kutoa taarifa kamili, kwa sababu kutoa taarifa mbili mbili inaweza taarifa zikakinzana. Sababu taarifa ya awali ndo ile nilitoa ambayo na polisi nao wameitoa, umeona. Lakini sasa kwa sababu ngoja hawa bwana wakamilishe, alafu nafikiri tutatoa taarifa iliyokuwa sahihi zaidi.
Hata hivyo, alipoulizwa kuhusu biashara na familia yake amesema hayo ni mambo binafsi. Jana jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake David Misime limetoa taarifa kwa umma ikieleza kufuatilia na kuahidi kuwakamata watu hao.